Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Nay wa Mitego bwana amempa option mdogo wake Kusah hii kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Nay wa Mitego ameposti Insta story yake na kumpa option mdogo wake Kusah kwamba chague moja, mahusiano ama mziki, na hiki ndicho ambacho amekiandika. Ameandika hivi: Kusah ni msanii mzuri sana, mimi huwa namsikiliza sana, ila watu wanashindwa kumzingatia cause anaonekana ni king'asi fulani hivi, so ni kama hayupo serious na muziki wake, mahusiano yake ana promo kubwa zaidi, so nadhani anatakiwa kuchagua moja kwa sasa cause ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye mziki. Na hiyo ndio option ambayo amempa Kusah, I mean Nay wa Mitego amempa Kusah kulingana na maoni yake. Anaonekana ni mwanamuziki mkali, lakini yeye Nay wa Mitego ameona kwamba kijana amebezi sana kwenye mahusiano, na kwa sababu inaonekana anatembea na binti au mwanamke ambaye kidogo amemzidi umri, so watu wanaitafsiri kama Kusah ni king'asi, na hii hapa ndiyo option ambayo Kusah amempa mdogo wake. Lakini nyingine hii hapa pia kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Kama tunavyojua Rayvanny ni mwanamuziki ambaye for now anafanya vizuri sana kutokea nchini Tanzania, na hivi karibuni amedrop ngoma na Maluma ambayo inafanya poa sana. Hii ni remix ya Tetema. So inafanya poa sana na mapokezi yamekuwa makubwa sana. Lakini kilichotokea ni kwamba masaa kadhaa ambayo yamepita au siku chache, siku moja hivi ambayo imepita, masaa kadhaa nyuma, ni kwamba Paula alimunfollow Rayvanny na Rayvanny alimunfollow Paula, na hii inaonekana ni kwamba kile ambacho kimetokea ni kwamba ni mambo ya wivu au na mahusiano. Though for now watu wa Mbeya wanasema kwamba wawili hawa tayari kila mtu amemfollow tena mwenzake, na inasemekana kwamba wamepatanishwa. Lakini chanzo kinaonekana ni kwamba Rayvanny yuko chini Tanzania, lakini inahisiwa kwamba Rayvanny mwanamuziki huyu ni kwamba amerudiana na mama watoto wake Fahyvanny, na watu wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba Rayvanny ameposti picha kwenye Insta story yake, yani picha ya Fahyvanny. Sawa. So hicho ndo chanzo ambacho mpaka Paula akamunfollow Rayvanny, lakini Rayvanny pia kumunfollow Paula. Though for now anaonekana wako poa. Kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava, huyu hapa Mbosso ametoa ngoma kali sana na Zuchu hivi karibuni ambayo inafanya poa sana. Lakini bwana Mbosso ameshare baadhi ya clip ambazo zipo kwenye video yake, na hizi ni baadhi ya clip ambazo mwenyewe anadai kwamba zimemtesa sana. Na caption ambayo ameliandika katika Instagram yake ni kwamba utasikia haka Kambosso kanaonekana kanayaweza mambo, kana enjoy sana katika video zake. Lakini chini akaandika tena, nyie na mimi huwa nateseka sana. Kuna sehemu zangu nyingine za mwili huwa zinapata tabu mno kwenye hizi shots. So inaonekana hizi ni baadhi ya shots ambazo Mbosso katika video yake zimemtesa sana au huwa zinamtesaga sana pale ambapo tunashuti. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Usisahau kutufollow kwenye akaunti zetu za Instagram, tunapatikana kama Lokoma TV 2021, lakini vile vile tunapatikana kama Empire Lokoma, hizi zote akaunti zetu, lakini vile vile akaunti yetu ya YouTube inapatikana kama Lokoma TV. Usisahau kusubscribe pale na kwenda kubonyeza kikengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zote au taarifa ambazo tutakuwa tuna kusogezea hapo. Mimi naitwa Skylar Mlaki, behind the camera yuko Omar Jadu ndo ambaye anasababisha michongo yote hii hapa kwenda mjini. Until next time, ciao.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.